Kabisa mzima.
Mzima wa afya.
Pole kwa matokeo.
Tushapoa, ndo mchezo ulivyo. Asiyekubali kushindwa si mshindani.
Mm. Mm.
Kwa ubora wao, kwa makosa yetu madogo ambayo yameonekana kwenye mchezo tumeadhibiwa. Natumai kwa makosa yaliyoonekana hapo mechi ijao, kocha ataangalia makosa yako wapi, ubovu wetu kwa wapi, ataenda arekebishe kwa matatizo yaliyokuwepo madogo madogo.
Mm. Mm. Kwani majina yako unaitwa nani?
Naitwa Baraka Sebastiani Barnaba, Mtanzania halisi.
Okay, sawa, Mtanzania. Leo naongea na Mtanzania Baraka. Wewe na nimeona unatoa maoni yako, unasema kwamba tumeshindwaje kumfunga Morocco.
Tumeshindwaje kumfunga? Kwa sababu wao ni bora wakiwa kwao, ubora wao uwe kwao, kila mtu atajivunia ubora wake alionao.
Mm. Mm. Mm.
Sawa, wana wachezaji wazuri ambao wengine wapo Chelsea, wapo Man U, wapo wapi, lakini na sisi tuna wachezaji, tunajivunia wachezaji tulionao, walionao wao na sisi tunao.
Eh?
Kwa makosa yetu tu kidogo, mistake iliyotokea ndo ametuadhibu, kwa sababu huwezi makosa utakayofanya wewe ndo atakayotumia mwenzio kama fimbo kukuchapa wewe.
Mm.
Lakini nina imani na sisi makosa watakayoenda kuyafanya mechi ijayo tutawaadhibu vile vile na nyumbani kwao kule kule.
Lakini Taifa Stars imeonekana ikiwa inafanya makosa ya kujirudia sana kama yale ambayo wamefanya leo. Tunaona goli la pili pale limefungwa wakiwa tayari wameshajisahau, kama wanaingia golini, yani limefungwa kama halifungwi.
Ndiyo, sikatai, maana makosa yapo, makosa yapo kwenye mchezo na kutokuelewana baadhi ya wachezaji.
Mm. Mm.
Morocco wao wamekuja kumudu eneo la katikati, viungo wa katikati wamekuja kuzidiwa maarifa.
Mm. Mm.
Kina Amrabat wanakuja kucheza mpira mpaka goli la kwanza linafungwa. Ni makosa ambayo yamechezwa na mabeki wenyewe na kutokuelewana beki na beki mwenzie pamoja na golikipa kutokutoa maelekezo ya vitendo kwa wachezaji wake mpaka goli linakuja kufungwa. Mchezaji anapiga shuti ya mbali, goli linaingia kambani. Umakini wa golikipa haukuwa sawia, bali macho yote alikuwa kwenye mpira, hakumwangalia mchezaji kwamba ana lengo gani, mpaka akajiposition akacheza ule mpira ukaingia kambani.
Mm. Pengine upande wa golikipa, wewe una maoni gani ya kutoa na ulivyoona mchezo pia, na ameruhusu mabao mawili umeona,
Magolikipa Tanzania tunao wazuri sana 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 sana, ila je, unampateje golikipa ambaye makosa ambayo nimeona kwa golikipa huyu hatoi yale maelekezo kwa wachezaji wenzie ya vitendo? Maana anafika anashindwa kuongea na wachezaji wake kwa sauti, maana golikipa ndio mtu anayeona timu ana pressure, yani ile pressure ambayo kwamba mwelekeze mtu anashindwa mpaka watu wanafika wa golini, anashindwa kuelekeza mabeki wake mkabeni fulani mkabeni fulani.
na anakuwa na pressure au ni mm.
Lakini ni sawa, tumekubali matokeo dada, tutafanya nini? Ndio mpira ulivyo.
Mm. Pamoja na kubali matokeo na kadi nyekundu.
Na kadi nyekundu, kadi nyekundu naweza kusema kwamba ni kosa ambalo kalifanya mwenyewe, naweza kusema kwamba kajitakia kwa upande mwingine, kwa sababu huwezi kuniambia una kadi ya njano unashindwa hata kumpisha ili uangalie jinsi ya kucheza ule mpira, unaenda kumbutua miguuni, kwa sababu ni kadi ya moja kwa moja ambayo aliitaka yeye mwenyewe.
Mm.
Naweza kusema imeniuma sana, lakini sina namna dada, sina namna, ndio mchezo.
Mm. Baada ya kadi nyekundu uliona mmerudi mchezoni au ilikuwa namna gani vipi?
Baada ya kadi nyekundu, cha kwanza sisi wenyewe mashabiki tukaupozesha ule mpira, hamasa ile ikakosa. Naweza kusema kwamba upande mwingine mashabiki tumeupozesha mpira mpaka tunakuja kufungwa yale magoli, lakini ingekuwepo ile hamasa kama tulioanza nayo kidogo ingeleta hamasa, maana
Mm. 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 Lakini kuna kibelenge mmoja anacheza mpira sio wake hapa hapo, umeona nadhani fupi fupi.
nauma sana. Nimemuona anacheza sana mpira yule, naweza kusema kwamba kwa mechi naweza kusema hii ndio man of the match, kwa sababu kacheza, kajituma sana, kajituma sana, yani kajituma sana.
Eh, ndivyo kusema mpe maua yake. Yeah. Mm. Mm. Okay, sawa. Sasa unawaambia nini sasa Taifa Stars, uongozi, mashabiki, unaambia nini?
Ninachoambia mchezo ujao tusirudie makosa. Yani mchezo ujao kocha akakae na wachezaji wake pamoja viongozi wote wakakae na wachezaji wajaribu kuwapanga kisaikolojia kwamba kupoteza mechi hii sio kwamba na mechi ijayo tupoteze.
Mm. Mm.
Ukiangalia leo Morocco wamecheza kwa ubora wao, Niger kashinda, sisi tuliyemfunga Niger kashinda, kampiga Zambia goli 2, na nina imani mechi ijayo tutamfunga hapa hapa na si Zambia, hata kama ikiwa kwake tutamfunga hata huko.
Harufu za kuingia kombe la dunia bado ipo?
Harufu zipo dada, yaani hata kama tusipoingia kwa kuongoza kundi, hata kwa best loser tutaenda,
Eh. Eh. Mm. Kwa nini mnang'ang'ania best loser?
lazima tutaenda.
Mm. Na mna wachezaji kama kina Samatta na kina Msuva.
Watanzania lazima tutaenda kombe la dunia, hata kama ujue ndondondo si chululu.
Eh. Mm. Mm.
Kujaribu jaribu, leo tumejaribu, tutatoka.
Mm.
Tuna muda sana dada, tuna muda. Nadhani umri wa mtu mzima sasa.
Yeah.
Hatujaingia hata kucheza makundi tu
Ndio.
kombe la dunia kama hivi. Tunatolewa mapema. Wakati mwingine hata kuteuliwa tu kabisa kwenye zile timu hatuendi. Lakini mpaka hapo nadhani mlango ushafunguka, tumeenda AFCON. Nadhani tunaanza na AFCON, hata kama tusipoenda kombe la dunia, AFCON tutajitahidi. Nusu finali, finali tutaenda.
Okay, mimi ni kushukuru, nikutakie kila la heri na usiku mwema.
Asante pia dada, kazi njema.
Okay, sawa.
Shukrani.